Yes, karibu katika Tupo Sports ya Tupo Media. Sasa tukaangazie kile ambacho kimezua taharuki huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Haji Manara kumkanda ama kumsema Geoff Lea, mchambuzi huyo wa kandanda hapa nchini Tanzania, kwamba aache uchawa. Na hii inatokana na baada ya kwamba umetuachia alama ya kudumu, alama ya kutambua, alama ya utambulisho wa mnyama. All the best General Moses Phiri. Hii ilikuwa posti ya Ahmed Ally kumwaga Moses Phiri, kwa maana sasa si mchezaji wa Simba, anarudi nchini Zambia kusakata katika timu ambayo alitokea hapo awali. Na baada ya hapo Geoff Lea alikuja chini na kusema tumekosea sana kumwacha Phiri, huku akiweka emoji ya masikitiko. Hii inaashiria kwamba Geoff Lea ni mnyama kindakindaki. Sasa hapa Haji Manara akaja kuandika, haikatazwi kwa mwandishi kushabikia timu fulani, lakini kujitambulisha kama hivi automatic unakuwa ushapoteza uhalali wa kuaminika na timu nyingine. Unaweza kusema ama kuandika kitu cha kweli kuhusu Young Africans na labda hakitawapendeza mashabiki, lakini kwa kuwa ushadeclare ufuasi wako kwa makolo, itaonekana una nia mbaya tu. Tujitahidi kuzuia hisia zetu kama bado tunaendelea kufanya kazi kwenye media. Tubaki njia kuu ya professionalism ili tupate legitimacy ya kukosoa na kupongeza both side. Anamaliza kuandika hivyo Haji Manara, lakini unaweza kwenda kwenye comment section na kutuambia alichokifanya Geoff Lea kuonyesha kwamba yeye ni mnyama hali kindakindaki ni sawa. Anaitwa Ismail Mshana, hii ni Tupo Sports ya Tupo Media. Endelea kuhusiana nasi tukujuze yale yote yanayojiri katika viwanja mbalimbali vya kandanda. Mpaka saa mwingine.